Ofisi ya Afya ya Mimea na Viuatilifu au taasisi ni mojawapo ya taasisi 248 za serikali ambazo tunazimiliki kwa 100% au majority, na kuna taasisi zingine 56 ambazo serikali inaubia, lakini ni wabia wadogo, wanaisema minority shareholders. Sasa kazi ambayo msajili wa hazina tumekuwa tukifanya, ambao kimsingi ndio wamiliki wa hizi taasisi zote au wamiliki wa mali ya uwekezaji wa serikali, ni kuzipitia hizi taasisi na kuangalia maendeleo, shughuli wanazofanya na kuangalia changamoto walizonazo, kama kuna maelekezo yaweze kutolewa, lakini kikubwa zaidi kuwasaidia katika changamoto zao ili kuweza kwenda mbele. Kama sote tunaweza tukawa tunafuatilia, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana kuona mabadiliko katika utendaji wa taasisi za umma. Mheshimiwa Rais anatembea na 4R. Kuna reconciliation, resilience, lakini kuna reform na rebuilding. Reform kufanya mabadiliko, lakini na ujenzi mpya, lakini sisi tunaichukulia kama uchumi. Kwa hiyo taasisi nyingi au taasisi zote kwa kweli tumeamua tu focus katika mambo mawili ya kimsingi. Tuna focus katika reforms, tuna focus katika rebuilding. Sasa hadithi nzuri tulionayo ni kwamba ukiangalia katika taasisi hii ya afya ya mimea pamoja na viuatilifu, kuna reform kubwa sana ambazo zimekuwa zinafanyika. Kuanzia mwaka 2020 tuliunganisha taasisi mbili ili kuipata taasisi hii moja. Ukiangalia mafanikio ambayo wamekuwa wakiyafanya mwaka hadi mwaka yamekuwa ni makubwa sana. Iwe ni katika vigezo vya mapato, mapato yao ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, tunategemea kwamba mwaka huu atafunga mapato yao yakiwa ni mara 4 zaidi ya walichokuwa wamekikadiria. Ukiangalia katika utekelezaji wa kazi zao ambazo wamewahudumia wateja wao, iwe ni upimaji wa vitu, iwe ni shughuli zao za maabara na shughuli mbalimbali, wamefanya kwa kiwango kikubwa sana ambacho wako mbele ya tageti zao. Ni taasisi ambayo ina matawi, ipo katika kanda 7 zote, lakini pia iko katika kila sehemu ya mpaka mkuu wa nchi hii, wakiwa na vituo kama 32 katika mipaka yao yote, lakini jumla wana vituo vikubwa 36. Kwa hiyo ni taasisi ya muhimu sana ambayo inaimarisha kwanza uimara wa mazao yetu, kwa maana kwamba kulinda soko la ndani na mazao yake kwa kuangalia viuatilifu, lakini pia kuyafanya mazao yetu yanapokuwa bora ili yaweze kwenda nje na wakulima au wafanyabiashara waweze kuimport mazao ambayo hayana viuatilifu na yatakubalika katika nchi za wenzetu mbalimbali. Lakini pia sisi kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vinaweza vikaleta athari havifiki ndani ya nchi yetu, kwa sababu vitatupa hasara kubwa sana katika kuimarisha, wakati mwingine hata kuua kabisa uzalishaji. Kwa kweli kama ofisi ya msajili wa hazina tunajivunia sana kazi ambayo imefanyika mahali hapa. Tunafikiri ni mashirikiano makubwa sana ambayo tunafanya kati ya msajili wa hazina ambaye ni mmiliki pamoja na wizara husika ambao ni wasimamizi wa kisera. Kwa hiyo pia nimpongeze sana Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Waziri Bashe kwamba nao wamekuwa karibu kuhakikisha kwamba taasisi inazidi kusimama, na sisi sote tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba taasisi hii inaimarika, inasimama imara zaidi, lakini shughuli zake zinajulikana, kwa sababu kuna kazi nzuri na njema sana inayofanyika ambayo inahitaji pia mawasilisho ili jamii iweze kujua, wananchi waweze kujua huduma zilizopo mahali hapa, lakini pia mwisho wa siku wanufaika wawe wengi zaidi kuliko wachache tu ambao wanaweza kawa wanafahamu. Kuna changamoto nyingi niseme, chini ya uongozi uliopo sasa hivi natoka taasisi ilipounganishwa, ni kumekuwa na uongozi ambao una mtizamo wa kukwamua changamoto, na tunachohitaji taasisi nyingi ziwe na mtizamo wa kukwamua changamoto zao. Unapenda ukienda kwenye taasisi unakuta imesonga maendeleo na changamoto walizonazo ni chache sana ambazo unaondoka nazo. Niseme hapa ni nafasi ya kuisifia taasisi kwa kuwa wamechanganua, wameweza kutafuta suluhisho la changamoto zao nyingi sana. Chache zilizobaki tutahangaika nazo kama ofisi ya msajili wa hazina, utumishi pamoja na Wizara ya Kilimo. Obvious tunaendelea kuhitaji resource nyingi ili waweze kukamilisha mipango yao mingi pamoja na uzalishaji wao ambao umeongezeka. Tunajua kilimo lazima kiendelee kukua, mipango ni mingi.
Ukiacha shughuli za watumishi, kama nafikiri vitu vikubwa viwili, utumishi na uwezeshaji wa kifedha. Hayo ni mambo ambayo tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia, lakini kwa kweli kwa nafasi kubwa wamejitahidi kwenda. Lakini niseme wamekuwa ni mhimili mkubwa sana katika mipango mbalimbali ya serikali. Tunapozungumza kwa mfano BBT program ambayo ni ya vijana kuwahamasisha waende kwenye kilimo, na tunataka ile program isiwe ni program ya kukwama, ya kukosa tija. Ni program ambayo inaangalia umwagiliaji, inaangalia upatikanaji wa ardhi, lakini pia ardhi yenyewe imepimwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni taasisi hii ndio iliyosaidia nchi nzima, sehemu ambako programu hii inafanyika wamepima ardhi ili kuhakikisha kwamba ile ardhi kwa kutumia vipimo vya kimaabara inaweza ikastawisha mazao gani, ina udhaifu gani, hata kama ni uboreshaji ufanyike wa namna gani ili mazao na nia njema ya kuwaibua hao vijana iweze kufanyika. Kwa nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanafanyika ambayo kwa kweli wameweza kuyasuluhisha wenyewe, na ndio uongozi tunaotaka, uongozi wenye kutafuta majibu.
Kama Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania, sisi tumefarijika sana kutembelewa na msajili wetu wa hazina ambaye amekuja kujionea shughuli zinazofanywa na mamlaka, lakini pia kuona changamoto na kuona ni namna gani mamlaka inaweza inatekeleza ile mikakati ya reforms ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongelea, na ni namna gani tunavyoweza kutekeleza kwa vitendo ile dhana yake ya kwamba Tanzania tuweze kuilisha dunia. Na kuweza kuilisha dunia maanake ni kwamba Tanzania iweze kuuza nje, lakini kuuza mazao yenye viwango vile ambavyo vinakubalika na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo tunamshukuru amekuja, lakini pia tumefanya naye mazungumzo, ameweza kuona mafanikio ambayo yamefanyika kwenye taasisi, lakini pia tumeweza kutumia fursa hii kumweleza changamoto zetu, na sio tu changamoto, lakini pia na njia mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwenye hizo changamoto. Tumeweza kumweleza ni namna gani mikakati tuliyojiwekea katika kujitafutia rasilimali fedha. Kwa hiyo tunashukuru amekuja na ametoa maelekezo, na hayo maelekezo ambayo ametupatia tutaendelea kuyafanyia kazi ili mwisho wa siku mchango wa mamlaka hii kwenye uchumi wa nchi iweze kuonekana, mchango wa mamlaka hii kwenye tija iweze kuonekana, na tija ikipatikana tija basi tunafungua masoko, lakini pia tunaimarisha usalama wa chakula, lakini pia tunazalisha malighafi, tutachangia kwenye malighafi ambayo inaingia kwenye viwanda vyetu, lakini pia tutatengeneza ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana, na kwa niaba ya watumishi wote wa Mamlaka ya Afya Mimea ni upende tu kutoa shukurani nyingi sana kwa msajili wa hazina kuja kututembelea, na tutaendelea kushirikiana, lakini pia na kutekeleza miongozo yote ambayo leo hii ametupatia. Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania sasa hivi tunatekeleza miradi mingi au tuna mikakati mingi ambayo tumejiwekea. Moja ni kwanza matumizi ya sayansi na teknolojia katika kutekeleza majukumu yetu. Mfano matumizi ya drones ambazo zinaenda kufanya survey, yani kuangalia, kufuatilia maeneo yenye viashiria, kuwepo kwa viashiria vya visumbufu vya mazao kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, ili kuvidhibiti kabla havijaleta hasara kwa mkulima. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanya na tutaendelea kukifanya. Lakini pia kama mnavyojua sasa hivi hapa tuna kitengo chetu cha intelijensia ya afya ya mimea ambacho kwa kutumia kitengo hiki taarifa mbalimbali za visumbufu, uwepo wa visumbufu kutoka nje na ndani vinaletwa hapo, tunachakata na kutumia taarifa hizo kufanya uamuzi ambao utatupelekea kuleta tija katika mazao ya wakulima. Lakini pia tuna Tunaendesha mafunzo mengi sana kwa wakulima, vikundi vya wakulima, maafisa ugani pamoja na wenzetu wa sekta binafsi, hasa kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kumlinda afya ya mlaji pamoja na mazingira. Kwa hiyo haya yote tunatekeleza, lakini pia tunaingia kwenye teknolojia nyingine ambayo matumizi ya vipimo vya DNA ambavyo tunavideploy kwenye mipaka, ambavyo hivyo vitaweza kutupatia taarifa. Kwa mfano kama mtu yaani kujua kwamba hivi bidhaa ya kilimo inayotoka Tanzania ni ipi na inaenda wapi na tunazopokea ni zipi. Kwa maana hivyo vipimo vinawekwa mipakani na vinaweza kupima DNA ya kiumbe hai chochote. Kwa mfano kama mtu analeta mchele pale mpakani akasema huu mchele ni wa Thailand, ni wa Tanzania, kumbe ni wa Thailand. Kipimo hiki kinaweza kugundua hapa, ikasema hapana, kitaonyesha within ndani ya dakika 20 kukuambia kwamba hii mchele sio wa Tanzania. Kwa hiyo kama alikuwa na lengo la kukwepa kodi na nini, anadhibitiwa hapa. Kwa hiyo ni teknolojia za kisasa, na ndio maana moja ya malengo yetu sisi ni kuwajengea uwezo wataalamu wetu wote, hasa katika matumizi ya teknolojia za kisasa kabisa katika kutekeleza majukumu yetu ya afya ya mimea, ya usimamizi wa afya ya mimea Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania wote kwamba mamlaka hii iko imara na inafanya kazi kwa weledi kabisa ili kulinda masoko yetu, lakini pia kufungua masoko mapya na kujenga uchumi wa nchi.